Bwana sawa na Beni, Jumapili fainali ya Kagame Cup pia inaenda kupigwa.
Na
Imekuwa ni Kagame ambayo tumeishuhudia wenyeji wakishindwa kutamba kabisa. Singida ameangukia pua, lakini Coastal Union pia wameangukia pua sambamba na wawakilishi kutoka visiwani Zanzibar pale. Red Arrows kutoka Zambia na APR kutoka Rwanda ndio ambao wanaenda kukipiga kwenye mchezo wa fainali siku ya kesho Jumapili, kwa maana ya Julai 21. Wengi wanasema hii michuano ni kama imekosa mvuto kukosekana kwa Simba, Yanga na Azam. Kwako wewe unaizungumziaje fainali ya kesho? Lakini je, ni kweli michuano hii imekosa mvuto, Ben?
Naanza na swala la mvuto. Kwangu mimi sina hiyo imani. Michuano haijakosa mvuto, lakini kama tunasema imekosa mvuto basi ni kwa mashabiki wa Simba na Yanga, yaani hao mashabiki tu wa Simba na Yanga, kwa sababu timu zao hawajaziona kwenye michuano. Yaani huwezi kumwambia shabiki wa Coastal Union hajaenjoy kuangalia Kagame Cup, huwezi kumwambia shabiki wa Singida Black Stars hajaenjoy wakati kaiona timu yake. Lakini kwa mashabiki wa Simba na Yanga hii michuano kwao ilikuwa hai make sense. Kwangu mimi nadhani kwa structure ya michuano bado ilikuwa ina mashiko, na ndio maana mpaka sasa tunaizungumza na APR pamoja na Red Arrows wameingia katika hatua finali. Hebu chukulia mfano shabiki anayepatikana Zambia anavyokuwa na ile shauku ya kuona labda Red Arrows akiwa mabingwa wa Kagame. Ukubwa wa michuano yenyewe ya Kagame, na of course ukizungumzia East Africa and Central michuano, hakuna michuano mikubwa kwenye level ya vilabu kama Kagame. Leo michuano mikubwa East Africa and Central unasema inakosa ladha kwa sababu ya kukosa Simba na Yanga. Kwangu mimi nadhani ni kuikosea heshima michuano. Kwa hiyo of course tunaelekea kwenye mechi ya finali, nafikiria itakuwa bora zaidi kutokana na waliofika finali walijiandaa zaidi kwenye hii michuano na wameweza kufika katika hatua kubwa ya juu kama hiyo. Ukiangalia mechi ya mwisho ya nusu finali, Red Arrows anashinda 2-0, lakini si comfortably. Alishinda kwenye ushindani mkubwa kabisa. Ushindani kama ule unategemea kuona hata Simba angekuwepo uwanjani au Yanga angekuwepo uwanjani, Red Arrows angeweza kumletea ushindano kama ule. Lakini ameshinda kwenye mazingira ambayo unaona kweli hatunazikosa hizi Simba na Yanga, lakini timu zote zilizoshiriki zilileta changamoto.
88.5 Shamba FM.